Wananchi oye! Wananchi oye! We want Governor Natembeya to be released immediately without condition. Because we know this is political persecution.
Yes.
President Ruto has very many people surrounding him who are corrupt. He should start with them. If he's truly fighting corruption, he should start with the people who are in his corner.
Yes. Yes.
We know that the Governor Natembeya is being persecuted because he has become the kingpin of the western region of Kenya.
Yes.
And this political persecution will not help President William Samoei Ruto. This is what President Uhuru and Azimio used to do to Tanga Tanga politicians towards the 2022. And the history is repeating itself.
Yes.
President Uhuru and his broad-based government are misusing EACC and the police to persecute political opponents. Governor Natembeya awachiliwe asiwachiliwe? Governor Natembeya awachiliwe asiwachiliwe? Governor Natembeya awachiliwe asiwachiliwe? Governor, free Governor Natembeya, free Governor Natembeya, free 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 Natembeya.
People power. Power. People power. Power. It is very unfortunate that we have to be here today to ask for the release of a man who doesn't have anything wrong that he has done. Governor Natembeya standing yake ya siasa ndio imefanya wamemfungia huko ndani. Sisi vile tuko hapa hatujui ameshikwa kwa makosa gani. Na nakumbuka President Ruto akiwa huko London wakati alikuwa na campaign kwa president, alisema I will not use the police to cause terror on opposition politicians. Akasema yeye atahakikisha we have a robust and strong opposition to do what we call balances and checks of his governance. What has happened wakati ameingia kwa kiti? Governor Natembeya is only calling people to check the regime of the day. Sijui ni kwa nini wanakuja kumfungia huku ndani. Na ndio maana sisi tuko hapa tunasema waachilia Natembeya aende nyumbani. Awachiliwe asiwachiliwe?
Awachiliwe.
Waachilie Natembeya.
Awachiliwe.
Unconditionally and now. We are not living here until Natembeya is released. Hata kama ni kufanya hunger strike hapa, tulale hapa, tulale hapa. Lazima Natembeya awachiliwe. Awachiliwe asiwachiliwe?
Awachiliwe.
Mnakubali afinywe huko ndani?
Hapana.
Mnakubali ashikwe bila makosa?
Hapana.
Mnakubali kama governor anashikwa bila makosa, governor mzima, je, mimi na wewe tutafanyiwa nini? Si tutafinywa kabisa? Kabla hawajatufikia sisi. Is a political detainee. Political detention is not lawful. And I want to talk to all the police na wale watu wa security wote. Msikubali kutumika na huyu mtu ambaye amekuja kuwaharibia nyinyi jina. Kazi yenyu ni ngumu, asifanye kuwe ngumu zaidi. Anafanya mkuwe maadui na raia, na tunajua nyinyi ni watu wangwana. Ni wangwana si wangwana?
Wangwana.
Si hao watu ni wangwana?
Wangwana.
Ni huyu mtu anawaharibia jina. Anawaambia washike watu wasio na makosa.
Ndio.
Sisi tumewacha kazi zetu, tumekuja hapa kuhakikisha ya kwamba justice is done to our governor. Si mambo namna hiyo? Mnasemaje? Natembeya awachiliwe?
Awachiliwe.
Natembeya awachiliwe ndio tutoke hapa. People power. Power. People power. Power. Ongea ngapi?
Wananchi power. Wananchi power. Nataka kusema hivi. Hii imekuwa kama madharau kwa watu wa Western, especially Luhya community. Huwezi kuwa kwamba umeweka Salasya ndani na umeweka Natembeya ndani. Hiyo ni maana kwamba ni kama unadharau Waluhya. Nataka kusema hivi, ikiwa kama itawezekana leo leo, nataka Natembeya awachiliwe. Kwa sababu sioni makosa kama kusema kama una unite watu wenu. Kwa sababu Kenya is a country of United Nations. Ni lazima aelewe kwamba kila kabila wanaungana, wanakuwa kitu moja, na lazima wawe na kiongozi wao ambaye ni spokesman. Awachiliwe asiachiliwe? Awachiliwe asiachiliwe? People's power. People's power.
Mimi nataka niongeze kusema hivi. Kama jamii ya Mulembe, the Luhya community, we are being persecuted. Mtoto Mluhya mmoja ako hapa Central Police Station.
Peter Salasya. Mtoto Mluhya mwingine ako hapa EACC amefungiwa hapo kwa sababu ya because of their political beliefs. Because of their political beliefs, Luhyas are being persecuted because of their political beliefs. Hawajaua mtu, hawajaiba kitu, but we want to say these are the last kicks of a dead horse. President Ruto will go whether he likes it or not. Ruto ataenda ama hataenda?
Ataenda.
Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go.
Sisi tunasema hakuna kitu itafanya that will earn President Ruto a second term. Harambee! Harambee! Hata washike Natembeya. You can arrest a prophet, but not the prophecy. The prophecy is already out that there is nothing he can do that will salvage his failed regime. People power! Power! People power!
People power! People power! Mi nataka niseme hivi. The government is using malicious ways to arrest our leaders. Sisi kama watu wa Western, haswa mimi kama mtu wa Trans Nzoia. Na tuko na viongozi wengi ambao wako corrupt. EACC tuko, hata mimi ni petitioner. Niko na kesi mingi ambazo nimeleta hapa za viongozi wa government parastatals ambao wameiba mali ya serikali, lakini hakuna jukumu linachukuliwa. Hao watu tukileta hapa petition, mnatuandikia barua, mnaenda huko mnachukua pesa, mnarudi mnatuambia hamwezi fanya uchunguzi ya hiyo kesi. Kama mnataka kuarrest kiongozi yeyote, lazima mumwandikie barua, atasarenda, mumwambie mnamtaka police station gani. Kama mnamtaka hata police station iko Dubai, kuna kiongozi atashindwa kulipa ndege aende Dubai kwa police station huko. Sasa mimi nawaambia hivi, sisi tutalala hapa kwa sababu wale watu wanaiba wako kwa power na wamekalia viti na wanazunguka kwa maofisi zetu. Tuko na mtu anaitwa Fernandes Barasa huko Kakamega, ameiba kutoka Ketraco, ameiba kaunti mzima, hakuna kitu inafanyika huko. Natembeya ambaye ameingia kwa ofisi yako na miaka 2, wanatuambia ameiba na hawatuambia ameiba nini. Kwa hivyo tunawaambia hivi, sisi tutalala hapa leo, muachilie Natembeya ndio tutoke hapa. People power! People power! Asanteni.
And we are saying that the broad-based government led by Dr. William Samoei Ruto must stop misusing Kenyan police. Kenyan police are not politicians. Our policemen must be respected. Our policemen must be given more remuneration, more salaries. President Ruto waache kutumia polisi vibaya. Hii serikali waache kutumia polisi wa Kenya vibaya. Na sisi tunasema kama jamii ya Mulembe, kama jamii ya Mulembe tunasema Natembeya ndio kingi wetu, Ruto apende asipende. Hiyo mambo ingine yote tumemaliza. Natembeya ndio kingi wetu, waende juu warudi chini, kunyeshe kusinyeshe. Natembeya amefungua Waluhya macho na hakuna kitu mtafanya, hata mumuue, hata mumushike. Natembeya ameshafungua Waluhya macho. Tulikuwa tunalala, Natembeya ametufungua macho. Kwa hivyo tunasema Natembeya awachiliwe asiwachiliwe.
Awachiliwe.
Natembeya awachiliwe asiwachiliwe.
Awachiliwe.
Natembeya awachiliwe asiwachiliwe.
Awachiliwe.
Harambee!
Tuongeze one term.
Harambee! Harambee!
One term.
Free Natembeya.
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 Free Natembeya. Kuongezea hapo, mimi naona polisi wamewekwa hapa, wamejaa kila kona. Hapa hakuna shida. Tuko na shida huko Barakoi, watu wetu wanauliwa huko, ng'ombe za raia zinaibiwa huko. Hapa wanatembea, nimeona asubuhi polisi waliwekwa huko, polisi 100. Mtu mmoja anakuwa arrested na 100 police officers. Ukienda huko North Eastern, watu 10,000 wanangojwa na polisi wawili. Sasa sisi raia ambao tunalipa polisi mshahara ndio tunafaa kuchungwa ama wanachua na kazi ya polisi ni kuarrest watu?
Wakachunge waizi wa ng'ombe.
Polisi wachunge wezi wa ng'ombe ama washike wa Kenya?
Waizi wa ng'ombe.
Polisi washike waizi wa ng'ombe ama wakuja washike wa Kenya? Kwa hivyo polisi wetu msikubali kutumika vibaya. Sisi tuko hapa kwa haki zenu na sisi ni ndugu zenu na baadhi yenu ni baba zetu. Kwa hivyo ukitoka hapo uende uarrest kiongozi vile Rigathi Gachagua aliarestiwa ile wakati akiwa opposition pande wakati wa Tanga Tanga.
Wakati alikuja akakuwa deputy president, si tuliona polisi wetu wakinyanyaswa? Tuliona polisi wetu wakinyanyaswa. Sasa polisi pia mjue, mkitunyanyasa leo, kesho Natembeya atakuwa rais wa hii Kenya. Na akikuwa rais wa hii Kenya, bado mtataka kuenjoy hiyo haki mko nayo ya kuarrest watu. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye ako na makosa, hata mimi nikikosa, polisi nipigie simu nikuje police station. Harambee! Harambee!